Pambano lilikuwaje? Maanake watu wanasema Ibra hujawahi kukutana na bondia ambaye sio kiama.
Na kweli nimeona bondia ni mzuri. Mimi bwana nina tabia kwamba mtu akinipa bondia anacheza bondia fulani, mimi nacheza naye huyo, yani sichagui bondia. Kinachotakiwa naongeza tu juhudi ya mazoezi. Lakini kwa bondia muoga afu sio mvumilivu, yani ningekuwa sina akili nyingi sababu kusema labda nicheze kutumia akili nyingi, nilikuwa napotea mapema. Lakini namshukuru Mungu nimekutana na bondia mzuri, ila nimemzidi uzuri na akili, ni kwamba nimeshinda fresh. Nashukuru Mungu nimeshinda salama. Ushindi ubaki Tanzania, uendelee Tanzania, kwa China wakalale. Kwa hiyo nisema kwamba pia tuendelee kupambana na bondia Bongo, tusianze kuongea maneno mengi, tufanye kazi, tuonyeshe kazi, tuonekane kwamba tunafanya kazi.
Kina nani hawa wanaongea maneno mengi na hawafanyi kazi?
Wapo mabondia tu wengine wasema wanaongea, sometimes wanaongea, lakini tufanye kazi. Tusiongee sana, kwa tufanye kazi, kazi itaonekana, wataongea wao.
Watu wanasema pengine nature ya boxing ni majigambo. Pasi na kujigamba pengine watu wanaweza wasikujua kiundani.
Mimi najigamba kwa sababu na walimu vizuri ambao wanatulia, wenye akili nyingi. Kwa hivyo Master Kinyogoli na kundi lake Super D, kisha kuna Kondo, Captain Ugwa na pia Blaza Dula ndani ya PSSF, ndani ya Posta, mazoezi ya nguvu ya fitness na kila kitu, Tanzania namba 1.
Upinzani ulioupata kutoka kwa mpinzani wako ulichagizwa na nini? Kwa namna ambavyo umefight naye?
Nilijua ni mgumu. Kwa kuwa nilipokuwa ni mgumu kabisa ndani hapa nikae na Master Kinyogoli miezi miwili nafanya mazoezi na Master. Kutoka nikaenda kwa Teacher Hamisi Tanga, ndugu zangu wa Tanga walipongea vizuri. Nikafanya wiki mbili, nikarudi tena kwa Master Kinyogoli nikamalizia. Kwa hiyo mazoezi yalikuwa mazuri na niliambi pia nienda kwenye gym ya Blaza Dula ndani ya Tanga akanisapoti. Pia mwanangu Juma Choki, bwana saluti sana Juma Choki, tuko pamoja, akanisapoti sana, akaja Tanga ile kuja kulipa company. Juma Choki ushindi wa kwake, nashukuru sana.
Ibra, wakati tunazungumza jana kwenye kupima uzito, ulituahidi KO. Unadhani ni nini kilichoshindikana kutupa KO?
Nachosema kwamba KO nilikuwa nimeipanga, lakini bondia nilijua ni mzuri, nikataka nionyeshe mchezo mzuri. Naona kuna round nilimpiga vyuma atakulala, lakini nikaona bado mvumilivu. Nikamwambia nisokee kwa sababu ngumi ukiforce KO sana unapigwa wewe. Kwa hiyo nitumia akili nyingi na kuscore vizuri na kuendelea. Pia ndugu zangu wa Tabata tuko pamoja, ndugu zangu wa Saranga tuko pamoja, tuendelee kupambana kusapotiana.
Binafsi yako unadhani umewaridhisha mashabiki wako kutokana na kiwango chako cha leo?
Nimemalizisha. Nilikuwa siwalizisha mara kwanza tunalizisha wajaji, majaji ukikupa majaji hiyo umalizisha. Kwa sababu unaona nimescore ngumi nyingi, yeye anapiga ngumi moja, mimi napiga ngumi 4 5 narudisha. Kwa hiyo nimecheza vizuri, nimescore vizuri, ambayo sio mshindi, ambayo sio mjini, sio mshindi.
Unadhani baada ya huyu nani pengine akikaa kwenye njia tunapita naye?
Baba yoyote, hata kija kifaru mimi naruka nacho mpaka kuna kucha. Maza round na vile kinaweza kikala KO vile vile. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nilipanga vizuri, kila atakao kuja lazima alale. Yaani sichagui bondia.
It's round number 10, this set is the round number last. The fight is already finished. So, and again, I kept on sleeping. There was something that was wet down there, so I kept on sleeping, but I don't know, the ref will keep on counting for me. But I need things to be fair, so that I can love Tanzania as my second home every day, you know. I think I need a rematch.
So you need a rematch.
Exactly.
So definitely there was a technical problem in your fight.
Exactly. Exactly. This fight I never lost because we fought for 10 rounds that we never knew about. From the beginning when we got the contract, told us about 12 rounds. We have a proof, 100% proof that we have in our manager's phone.
So you need a rematch.
I need a rematch.
10 rounds, 12 rounds.
Exactly. No, 12 rounds.
12 rounds.
Yeah, 12 rounds. Serious, 12 rounds. Even when we're having the rules yesterday, they never said anything about 10 rounds at all.
So it was a surprise to you?
Yeah, it was a surprise.
We didn't know.
I was still okay. Look at my face. Just look at me. I've done nothing yet. I was starting getting old.
But There was a 3 knockdown to you from Farid Majia.
You know. Yeah, but there was no serious contact there. I sleep, I sleep, I sleep. 101% there was water there, but the ref kept on counting for me.
Tell us the strength of your opponent.
Look at my face. Good South Tanzania people, look at my face. I don't look like as if I was fighting. My face is still all right. My smile is still there. You see, it doesn't have that strength.
So definitely your face is an indicator to show that you don't have any problem in this fight, and you lose, you don't lose in this fight.
I never lose this fight because the fight stopped before the right time of the 12 rounds.
Take Technically, tell us technically.
Technically, I lost this fight via this thing that was happening to stop the fight in round 12, round 10, because we signed for round 12 exactly.
So the rematch will be neutral ground or in Tanzania?
I think, no. I think it will be nice. It will be neutral ground.
Where? Kenya, Uganda?
Anywhere, but not maybe this country, this Tanzania. Because every time I'm getting the refs who are always against me.
But the last one you won.
I won that last time because I did what? I stopped him.
Knockout. You did knockout last time.
But if you know the second fight, the second fight we were robbed with the same ref.
they did rob With the same ref.
The same ref was giving Tony everything. Even the second fight we were robbed because we put an appeal after that fight.
We did appeal it.
They gave Tony Rashid 90 days to give us a rematch. He just let it go. He never wanted to fight with us. He just let it go.
So which ref you want?
A referee that will be fair.
Will be fair, but not because I think that ref is from Uganda.
So Tanzania.
Wakupata Tanzania or Uganda. I want someone maybe from Kenya, someone from far from Tanzania.
So
sometimes someone who's gonna be like neutral at all.
Definitely. So you want to say we don't have a professional referee here?
Exactly.
Why?
Exactly. Look at my first fight. My first fight with Tony Rashid.
The ref was our president.
He was not. He's not good, that guy.
The first one.
Even the first one.
The first one.
Even the first one.
The referee was our president of
Exactly, but he's not a good Professional.
first fight.
Even that first one. If you can see that fight by your own eyes and see, not to say I'm complaining, I'm talking facts now. These referees, those we are having guys here, they are not professionals At all.
Professional.
Even now when we're talking with the president of WBC, we tell him we need, we never got a contract of 10 rounds. We got a 12 round contract. He's saying no, he's saying no, leave it, leave it, leave it.
Why?
We can't, I don't know why. He never said it yesterday on the meeting.
But you are supposed to ask why you say that. I have to leave
No, he doesn't want.
Yes, we want to know.
He's getting angry. He doesn't want to say anything.
We want to know what's happening.
We need a rematch, please.
When?
Anytime.
Anytime.
From now.
We always at the gym. Anytime.
So Fadhili Majiha said that when you said that I'm going to teach you my new student, he said that it was hard, very hard to me to receive that information from Bongani. So I'm a new student, I'm a new student. That's why we beat Tony Rashid, first one, second one, five. So that's why I came here to win versus Bongani.
You know, I'm going to tell you something. Majiha doesn't have a style. He's just a strong hitter. He doesn't have a boxing style.
He used too much power.
Yeah, using too much power. He's using too much power. He's fighting. He's not a boxer, you see. So I think on his mind, because of the strongness, so, because every time when he misses me, he's just misses so bad. But I'm not complaining about anything. But the thing that is a fact here, we were robbed because of the judging and revving and the contract.
Talk to your fan in South Africa, all over the world.
Everyone in Tanzania who is Professor's friend, I'm not done. I only need a rematch. Even in South Africa, I can still come only for a rematch. Nothing wrong. As you can see, I'm still okay. And we want to give thanks for the first time. The people from our embassy in South Africa, they came and support us. Yeah, we're happy for that. Thank you.
Awe.
Awe mfethu. Olo, olo.